نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، إخوتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول جل وعلا: الله الذي خلقكم من ضعف، الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبا يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. وقد روى الإمام البخاري رضي الله عنه حديث سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتعوذ بهذه كلمات وذلك دبر كل صلاة: اللهم إني أعوذ بك من البخل، وأعوذ بك من الجبن، وأعوذ بك من أن أرد إلى أرذل العمر، وأعوذ بك من فتنة الدنيا، وأعوذ بك من عذاب القبر. وقال جل وعلا: ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiendelea na khutba au sehemu ya khutba tuliyotoa katika wiki iliyopita, kutokamana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisifia na kuelezea kuhusiana na hali ya mwanadamu na zile stages ambazo mwanadamu anapitia. Stage ya kwanza, khalaqakum min dha'f, amewaumbeni nyinyi katika hali ya udhaifu. Wewe baada ya kuzaliwa na mama yako ikawa kila kitu unafanyiwa, hauwezi ukakula peke yako, unalishwa, unavishwa, unaogeshwa, unafanyiwa kila kitu, hauna habari yanayofanyika. Hata kitu hatari ikiwa imekuja inataka kukudhuru, hauna habari. Hii ndio hali ya kwanza ya mwanadamu. Thumma min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ile udhaifu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakupa nguvu, na ndio hali ya ujana, unakuwa una nguvu, unaweza ukakimbia, ukabeba, ukashika, ukaenda, ukarudi, ukafanya mambo mengi. Katika hali hii ya ujana, Muislamu anatakiwa, na hasa kijana wa Kiislamu anatakiwa atumie ujana wake vizuri, ili asije akajuta wakati ambayo amekuwa ni mtu mzima. Wewe ni kijana, hautaki kuswali, yani swala ya faradhi. Wewe ni kijana, hautaki kutumia ile nafasi yako ya ujana kwa kufanya ibada mbalimbali, utafanya wakati gani? Kwa hiyo katika hali ya ujana, kwa upande wa dini, vijana wanatakiwa Watumie ujana wao katika ibada, watafute ilmu, wasome. Na pia vile vile kwa upande wa kiulimwengu, vijana wanatakiwa waweze kujitahidi, wafanye kazi. Wale ambao hawajaoa, itafika wakati wataoa, na wale ambao tayari wameoa, itafika wakati watakuwa na watoto. Kwa hiyo wewe kijana wa Kiislamu watakiwa uwe na mipangilio hata ya kimaisha ya kidunia. Watakiwa ufanye kazi kwa bidii ili ujiwekee akiba ambayo itasaidia watoto wako na itakusaidia pale unapokuwa mzee. Baadhi ya watu kwa sababu ya ujana wao hawajatumia vizuri, ikawa wamepatwa na uzee, wanaombaomba. Lakini ukisikia habari zake utaambiwa huyu wakati alipokuwa kijana alikuwa mfanya biashara, alikuwa akifanya kazi, alikuwa anapata pesa, lakini fedha zake alikuwa akitumia vibaya. Sasa mtu anafikiwa na umri ya utu uzima, bado anakodisha nyumba, hana makao, hana namna, hata pesa ya kula. Muislamu ni mtu wa nidhamu na mipangilio. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf anatueleza kuhusiana na yule mfalme aliyeota ndoto, na ile ndoto ikawa hakuna anayeweza kutafsiri ila Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, na ikawa ni sababu ya Nabii Yusuf kutolewa katika jela na kupandishwa daraja mpaka akawa ni waziri wa hazina. Yule mfalme aliota ya kuwa kuna ng'ombe wa saba wanene, wana afya, wanakula ng'ombe wa saba ambao ni madhaifu. Sasa Nabii Yusuf alipoletewa habari hizi na ikawa anatafsiri ndoto hiyo, akasema kuwa hii ina maana kuna miaka 7 ambayo mvua itanyesha. Kwa hiyo miaka 7 watu wanatakiwa walime, serikali pamoja na watu binafsi walime kwa miaka 7 hizo, na chakula ya miaka 7 waweke katika hazina. Sasa miaka 7 nyingine itakuja ya ukame, watafaidika kwa ile chakula ambayo walilima kwa miaka 7 iliyopita na wakaweka katika hazina yao. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo ambayo tunayapata hapa ya kuwa Muislamu anatakiwa pia vile vile kuweza kusave na kujiwekea kwa ajili ya siku za usoni. Naam, kuna mtu atasema ya kuwa hakuna anayejua siku za usoni ila Mwenyezi Mungu, lakini ukumbuke hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na anayesema hiyo maneno ni Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Na katika hadithi mutafaqun alayhi, hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu, alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ewe Mtume, mimi nina mali na nina msichana mmoja peke yake, nataka nitoe hii mali yangu yote, nitoe fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akamwambia kuwa hauwezi ukatoa mali yako yote kwa sababu wewe una mtoto. Akamwambia Rasulullah, basi wacha nitoe nusu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataa, akamwambia haiwezekani utoe mali yako nusu. Mpaka ikafikia hali Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na kuruhusu utoe thuluthi ya mali yako. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia maneno ambayo Waislamu naomba tuzingatie haya maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe kufa na kuacha mtoto wako na jamaa zako wana hali nzuri ni bora kuliko kufa na kuacha mtoto wako ama watoto wako ama jamaa zako ni maskini, ikawa wanaomba omba watu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe wataka kusema ya kuwa unajua habari itakayokuja zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna anayemshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pamoja na hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa anamwambia Saad ibn Abi Waqqas, sahaba radhiallahu anhu, ya kuwa wewe kuacha mtoto wako na mali, ikawa ile mali anatumia baada ya wewe kufa, ni bora kuliko kumwacha yeye maskini hana kitu, ikawa ataombaomba watu. Hii ni ishara ya kuwa Muislamu anatakiwa aweze kuwa na mipangilio ya kimaisha. Mengine anamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini anakuwa na mipangilio, kwa sababu vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka nidhamu, kuna mawili: ima mtu atakufa aondoke katika ulimwengu kabla hajakuwa mtu mzima, au ima ataondoka katika ulimwengu na ilhali tayari amekuwa mtu mzima. Hakuna hali ya tatu. Ima mtu ataondoka katika ulimwengu sio mtu mzima, au ima ataondoka katika ulimwengu ni mtu mzima, na hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kwa hiyo vijana wanatakiwa waweze kuwa na mipangilio, kwa sababu kesho watakuwa na wake, watakuwa na watoto, watakuwa ni watu wazima. Sasa ikiwa haujakuwa na mipangilio, huenda hata baadhi ya watu wakikuona wanakimbia. Kwa sababu gani? Kwa sababu haujaweza kuwa na mipangilio, na ilhali huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa ujana wako alikupa uwezo kawafanya kazi, shughulika, lakini ikawa zile fedha zako hauzitumii katika njia nzuri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shani wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'i ila ridwani sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, watukufu wa Islamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin aya ya 46 anatuambia, waman nu'ammirhu nunakishu fil khalq afala yaqilun, yule mtu ambaye tutakayempa umri mrefu basi tutamregesha zile nguvu zake na hali yake na maumbile yake, tutaregesha atakuwa kama mtoto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ya Saad ibn Abi Waqqas radhiallahu anhu katika Sahih Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila baada ya sala, kila sala Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyoelezea Saad ibn Abi Waqqas, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wadhālika kula dubura salah, kila mwisho mwisho ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yata'awadh bihinna, alikuwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na haya mambo. Mambo gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah kila sala? Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe na ubakhili. Watu wengine wanakuwa mabakhili mpaka kwa nafsi zao, mpaka kwa watoto wao. Wa a'udhu bika min al-jubn, na Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe nisiwe muoga. Wa a'udhu bika an uradda ila ardhil umr, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe nisije nikajaliwa nikapatwa na hali mbaya ya utu uzima katika maisha yangu. Kwa maana ewe Mwenyezi Mungu nife ikiwa mimi si mtu mzima sana, kwa sababu utu uzima una mtihani wake. Mtu ni mtu mzima, baadhi watu wazima utawapata wanakuwa mtihani kwa watoto wao, kwa jamaa zao, kwa sababu ya ile umri.
Inabidi aogeshwe kama vile alivyokuwa mtoto akiogeshwa. Sasa kwa sababu ya umri ilivyosonga, ikawa hata kuoga hawezi akaoga mpaka aogeshwe, hawezi akavaa nguo mpaka avalishwe nguo, hawezi akakula chakula mpaka alishwe. Bali wengine nafikia mpaka watoto wao wanawasahau. Akija, wewe ni nani? Anauliza mtoto wake, wewe ni nani? Jina lako nani? Kwa sababu ile utu uzima. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah amwepushe na hiyo hali. Na katika hali kama hii, hata wewe kijana pia hali hiyo inaweza kukupata. Tuomba Allah tuhifadhi. Kuna watu ambao wamezaliwa wako sawa sawa, wana nguvu zao, ikawa wanakimbia, wanaenda, wanashughulika, mara wakapatwa na ajali. Ajali ile ikawafanya hakuna kitu ambayo wanaweza wakafanya wenyewe, inabidi wafanyiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo huyu mtu mzima mzee, kwa sababu ya hali yake, Uislamu ikawa hata imempa ruhusa. Mwezi wa Ramadhani si lazima afunge tena, sababu ni mtu mzima sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah subhanahu wa ta'ala amuepushe na hiyo hali. Wa a'udhu bika min fitnati dunya, na wewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe na fitna ya dunia. Wa a'udhu bika min fitnati alqabr, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe na kunilinda na fitna na adhabu ya kaburi. Kwa hiyo hii hali ya utu uzima kama ingekuwa haina umuhimu, Mtume sallallahu alaihi wasallam hangeomba kila wakati wa sala, kila sala. Hivi ndivyo Saad, sahaba Saad bin Abi Waqqas radhiallahu anhu anasema kila sala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii dua. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa aombe hii dua namna ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba hii dua. Na wewe kijana wa Kiislamu, kama tulivyotangulia kusema, jipange na uombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta sababu, jitahidi kwa mambo ya ibada na hivyo hivyo kwa mambo ya kiulimwengu. Na mengine baada ya kujitahidi umwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli.